Tuliwaandikia FIFA barua. Tuliwaandikia FIFA barua tukiwaeleza matatizo mbalimbali yaliyoko katika mpira wetu wa Tanzania. Tuliwaeleza mambo mengi. Tuliwaeleza kuhusu uhuru wa vyombo vya kutenda haki ndani ya TFF. Tuliwaeleza taratibu za kuteua kamati za maadili, kamati za judicial organs na kuzibadilisha. Tuliwaeleza jinsi ambavyo sheria za TFF hazitambui CAS. Tuliwaeleza katiba ya TFF ina nafasi ya kuteua, kutengeneza kamati ya usuluhishi. Yote haya tuliwaeleza FIFA. Na bahati nzuri sasa jana tarehe 30 jana nimepokea barua kutoka kwa katibu mkuu wa FIFA Fatma Zamora, kanijibu barua yangu akinieleza kwamba amepokea na ameshawaandikia TFF watoe maelezo kuhusiana na hizo hoja ambazo tumezizungumza. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba TFF sasa baada ya kupata barua, kwa sababu barua hii imenakilishwa kupelekwa TFF, imepelekwa CAF na imepelekwa na sehemu nyingine kwenye kamati za FIFA, kwamba wameshawaandikia TFF. Kwa hiyo TFF watawajibika kupeleka majibu hayo FIFA ili FIFA iweze kutathmini hali halisi ya soka la Tanzania. Ukweli uliopo ni kwamba kuna matatizo mengi. Leo kuna mkutano mkuu kesho wa TFF. Lakini moja ya ajenda ni kwenda kubadilisha katiba. Leo wadau hakuna anayejua katiba inakwenda kubadilishwa kitu gani. Wajumbe wa mkutano mkuu hawajui katiba inakwenda kubadilishwa kitu gani. Hakuna Mtanzania anajua katiba inabadilishwa kitu gani. Zaidi ya wachache ambao tunajua kwamba anachokwenda kubadilisha ni nini. Sasa mpira wa Tanzania hauwezi kuendeshwa namna hiyo. Rais anataka akaongezewe mamlaka ya kuteua wajumbe nje ya wajumbe waliochaguliwa na mkutano mkuu. Rais anataka kwenda kufuta ibara ya 51(1) ambayo inazungumzia kamati za usuluhishi, kwamba kufuta kile kibara badala ya kukijenga kiwe kizuri zaidi, anataka kifute ili atakapomwonea mtu amwambie aende kasi. Kwenda kasi ni dola 3,000. Tanzania ngapi anaweza kulipa milioni 7? Wangapi? Kwa nini tusiwe na vyombo vyetu vya ndani vya kutafuta usuluhisho kwanza kabla ya kukimbilia nje? Hata sisi kama nchi kuna sheria bunge imepitisha juzi juzi hapa kwa masuala ya mikataba mbalimbali yaanzie ndani kabla ya kwenda nje. Sasa leo sisi TFF, rais anataka kaya afukuze watu, anapeleka kwenye mkutano mkuu kuondoa kipengele cha Arbitration Tribunal Article 51(1) ya TFF, asema watoto waende kasi wakalipe dola 3,000. Ni Mtanzania gani anayetoka Shinyanga, anayetoka Tukuyu ambaye atakuwa ameathirika, anaambiwa aende akalipe dola 3,000 kasi au FIFA? Ni vitu ambavyo havieleweki, lakini vitu ambavyo Tanzania tunatakiwa tupige kelele. Pamoja na kwamba katiba, sheria ya baraza la michezo inasema wazi kwamba msajili anaweza kukataa kusajili mabadiliko yote ya katiba ambayo nia yake ni kuwanufaisha wachache. Lakini ukweli sioni nguvu hizo kama zinatumika hapa. Ndio tutamwandikia kwa bwana, haya mabadiliko yana nini ya kuwanufaisha wachache? Kwamba rais anafikiria kuongeza idadi ya wateule wa kuingia kwenye kamati zake ili awape kazi vizuri zaidi kuliko waliochaguliwa na mkutano mkuu. Rais anafikiria kwenda kufuta kipengele kitakachofanya watu wapate usuluhishi ndani ya nchi, wakimbilie huko, awapeleke huko Zurich. Katiba ya FIFA inasema hata kamati za maadili zenyewe zinatakiwa ziundwe na mkutano mkuu. Rais wa TFF hataki. Anataka aziunde yeye, azibadilishe yeye, amfungie mtu anavyotaka yeye. Sasa haya mambo ndio tuliokwenda kuyapinga mahakamani. Baadhi ya mambo haya tuliyazungumza mahakamani, na kwenye kesi ya msingi yapo, na kwenye barua ya FIFA tulioandikiwa yapo. Sasa badala ya kwenda kutafuta mabadiliko ya katiba ambayo Watanzania watashiriki kwa ujumla, wengi watapata nafasi ya kuyachangia ili yalete tija kwenye mpira wa nchi hii, unakwenda kufanya siri, unakwenda kufanya kitu ambacho cha kulaghai watu ili mwisho wake Wewe ujipe nafasi ya kuweza kufanya unavyotaka. Ndugu zangu, nyinyi ni waandishi wa habari za michezo. Mpira Tanzania unakufa. Na kama hamwezi kusema, nyinyi ndio mtakao kuwa watu wa kwanza kubeba dhambi hii. Huu mpira wa Tanzania haukui. Na msije mkashangaa hata wadhamini waliobaki wachache wataanza kuondoka. Kwa sababu hakuna uwezekano wa mdhamini serious akaingia katika mfumo ulioko hivi sasa hivi. By all standards, ukiangalia mpira wa Tanzania miaka 3 iliyopita au 4 iliyopita au 5 na sasa hivi ni vitu vile tofauti. Administration hakuna. Hakuna kabisa. Kila mtu anaendelea kujifanyia anavyoweza. Sasa hivi kuna kesi zaidi ya 6 ziko kwenye mahakama za Tanzania zinazohusu mpira for the first time. Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja wameshafungiwa watu viongozi zaidi ya 12 wa mpira. Hiyo yote ni woga wa nini? Ni kwa sababu hautaki kupata mawazo kinzani. Sasa nachoweza kusema, mikoa yetu yote hii yote ina katiba zake. Lakini kwa bahati mbaya viongozi wetu wa mikoa wanashindwa kuzielewa katiba zao. Katiba yenyewe ya TFF imeandikwa Kiingereza. Hivi mule ndani ya mkutano mkuu ni watu wangapi wanaweza kusoma Kiingereza, wakatafsiri Kiingereza, wakachangia kwa Kiingereza? Nilitarajia kwanza katiba yenyewe kabla ya kwenda kufanyia mabadiliko ilitakiwa iandikwe kwa Kiswahili ili wale wajumbe nao waweze kusoma na Watanzania wengine wengi waweze kuisoma. Lakini hata hivyo nilitegemea kwamba kwa sababu mpira wa miguu ni mpira wa wadau walio wengi, basi hata wadau ingewekwa katiba barabarani, kwenye mitandao, watu wakachangia wakasoma, ili kujua kwamba sasa mpira wa Tanzania nao ni washiriki. Lakini mnakwenda kubadilisha vipengele kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi wachache. Na kwa bahati mbaya sasa wamealikwa watu wengi tu. Watu wengi wamealikwa ambao sio wajumbe wa mkutano mkuu kwenda kusherehesha, kupata posho, mkutano wa masaa 3, wataondoka. Kesho kutwa itakuja timu ya taifa hapa, atakwambia hatuna hela za kuweka timu ya taifa akina mama kambini. Hatuna timu hela za kuweka si timu ya Serengeti kambini. Tuna timu ya taifa, lakini unakwenda kutumia milioni 300 kukaa masaa 3 kuongea katiba kuongea vipengele vitatu vya kumpa rais wa TFF mamlaka zaidi. This is not fair. Lazima Watanzania tuseme kwamba it's not fair. Mpira ni wetu wote. Pamoja na kwamba wachache wamepewa dhamana ya kuongoza mpira, lakini mpira ni wetu wote. Na sisi tutakachofanya, tutaendelea kuipigania hii haki ya Watanzania, kwa sababu hatuwezekani tukapigania wote, lakini tutapigania ambao tuna uwezo, bila kujali utapata matatizo gani, lakini lazima tuizungumze hili. Na lazima tufike mahala, ndio maana tunasema kwamba sisi we want to put the record straight. Tutakwenda High Court kwa ajili ya kuweka record straight ili kesho na kesho kutwa kila mtu aelewe nini ambacho kinafanyika. Na mimi na imani kabisa kwamba serikali ipo, inaona na inasikia. Mahakama zipo, zinaona, zinasikia. Na sidhani kama kuna mahakama ambayo haiko jealous na decision zake. Mahakama yote lazima iwe jealous na decision yake, na mahakama yote lazima isimamie maamuzi yake iliyofanya yenyewe. Kwa hiyo mimi na imani bado mahakama itasimamia maamuzi yake. TFF wamekata rufaa, TFF wamekata rufaa. Wakati wamekata rufaa, hawaiambii FIFA kwamba wamekata rufaa. Wangeambia FIFA wako kwenye rufaa, FIFA kwanza wasingefanya lolote kwa sababu hawezi kuingia katikati ya maamuzi ambayo yako mahakamani. Jambo likishakuwa mahakamani, huwezi kwenda kulipeleka sehemu nyingine. That is contempt of court. Mahakama inafanya maamuzi haya, wewe unayakataa, unayapeleka huku. Haya ni kuidharau mahakama. Kwa hiyo mimi nasema kwamba sisi hili tutaendelea kulizungumza na tutaendelea kulipigania. Haya mawili tutayafanya, lakini na hakika mwisho wa siku majibu yatapatikana. Na mtakuja kunielewa mbele ya safari nilikuwa na maana gani. Nina hakika kwamba huu mpira unakozidi kwenda ndiko unazidi kuchungulia kaburi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.